Welcome to my YouTube channel. Please support me. Haki. Simu ni support tu haki. Mbona mnakuwa hivyo? Mbona mnakuwa wagumu? Okay, kuna kitu nataka kuongelelea hapa. Wageni, kama we ni mgeni, ukumbuke hapa kwa mtandao kila kitu imerudi hapa kwa mtandao. Hadi waganga, sasa mpaka waganga wako hapa. Kuna waombaji na si waombaji wako hapa. So ukizaa fika huku Saudia, kama wewe ni mtu ulikuwa wa maombi, uendelea tu na kuomba. Sababu ukifika hapa utafunzwa vitu zingine, na ukienda kujaribu uende sikakuharibia kazi. Like acha tuseme kama sasa unapatanga watu wanafunza ati fanya hivi bosi wako akupende. For example, mtu anakuambia ati chukua karatasi, andika majina ya bosi wako, ukizaa andika majina ya bosi wako, tafuta kitunguu, ukate sijui ni hivi, uingize hiyo majina ya bosi wako hapo ndani, and then tunga na sindano, sijui utupe, sijui chukua kitunguu saumu, sijui weka kwa pilo, andika na majina ya bosi, uroli ndani, huku unalala na hizo vitu kwa kichwa yako. Sijui andika majina ya bosi, sijui chukua chupa kama hii, weka maji, sijui weka ndani, weka na chumvi. Acha nikuulize kitu. Nataka ujiweke kwa kiatu ya huyu bosi mwenye unafanyia hizi vitu. Ujiweke kwa kiatu ya huyu bosi mwenye unafanyia hiyo vitu. Sasa useme sasa ni wewe boss. And then upate mfanyakazi kwa nyumba yako. Utoke tu kutoka kwa ile mlango mpate akupita, ameandika majina yako, ako na kitunguu, ako na sindano, alafu amedunga. Alafu mnaongea, sababu nasikianga mnaambiwa ongeleza hizi vitu ndio zifanye kazi. Unaweza ita huyo mtu aje kwa nyumba yako. Utamuita mchawi. So hivyo hivyo utamuita, boss akikupata ndipo atakuita. Hiyo ndio unafaa uunderline before uanze kufanya hizo takataka. Alafu kitu kingine ukumbuke. Imagine umepatwa na hizo vitu, umeandika majina ya boss na majina maybe ya mtoto wa boss mwenye hakupendi, ama umeandika majina ya familia mzima, ndio wewe na sindano, ndio wewe umedunga na hiyo vitunguu, upatwe sasa red handed, ndio umepatwa. Uambiwe uanze kuexplain. Unajua utafungwa cha uchawi. Ya, hiyo ni uchawi na utafunga. Na huwezi jitetea kutoka hapo. Alafu kitu kingine usisahau hizi ni dini mbili. Wewe ni Mkristo, yeye ni Muislamu, zinafurutana. Alafu wewe ukuje kujiunganisha na hizi vitu upatwe. Itakuwaje? Nikasikia mwingine akisema sijui siaka, sijui mbegu za watermelon, sijui na nini nini nini, ati waeke kwa kahawa wakunywe. My dear, chunga vitu zingine msifanye siwaletee shida. Unajua hapa kwa mtandao huwa unapatanga, tunapata mwenzetu analia, tunaanza tu kushare, saidieni, msaidieni, msaidieni. Hakuna hata mmoja amesimama akamuuliza, hey my dear, na ulifanya nini? Mimi kwa akili yangu ya kiujinga sometimes nasema hawa watu wamepatwa wakifanya hizo vitu, ndio maneno yanageuka. But hatuwezi sema all in all, sisi kitu tunajua Mwarabu ni mbaya, na hivyo ndivyo tutaishi kujua Mwarabu ni mbaya. Hebu tujaribu kushikilia njia zetu. Wewe ulitoka kwenyu ukiwa namna hii, mami, wewe fanya namna hii mpaka mwisho. Wewe fanya namna hii mpaka mwisho. Mimi si advise hizi vitu mnaambiwa. Na ikiwa ni mimi siwezi fanya. Aki siwezi. Mimi siwezi sikuta ati nang'ang'ana kuandika majina ya Mwarabu wangu, sijui naongea nini nini, naongea nini nini. Wewe unapata mtoto wa mganga, hujui kama anakuharibu. Wengine unaambiwa kuna kipunga hapa, leta majina ya bosi wako tumtumie kipunga. Unamtumia kipunga wapi? Huku hii nchi mpaka mira hazifanyi kazi, wewe unakuja kutumia vipunga. Hapa mtu anafanya kazi ni Mwenyezi Mungu, yeye ndiye asuiriwi na mtu. Lakini mambo ya waganga na mira na nini, hata mira hapa hazifanyi. Mira hapa hazifanyi. Na ukitaka kujua mira hazifanyi, fuatilia mira ya Mjaluo, fuatilia mira ya Mluhya. Nikupe for example, Mluhya ni mtu akikufia hapa, ndoto zinamuendea mamake. Lakini vile tuko hivi, tumeona wengi wenzetu Waluhya wanatafutwa, ako hai ama alikufa, ako hai ama alikufa. Mbona hizo ndoto hasiendi? Na kwetu tunaamini mtoto wa Kiluhya akikufia mahali ndoto inamtembelea mamake, anamwambia kijana wako kakufa. Mbona ndoto haitembei, wewe unatuambia kipunga atatembea hapa?
Wakipunga hapa. Huku ni Mwenyezi Mungu peke yake, mtegemee siku zote.